Kila performance imepewa muda maalum. Kwa hiyo nasisitiza wale performance wote. Bagamoyo Secondary, karibu.
Asante na karibu katika taarifa yetu ya habari za saa zilizotufikia hivi punde. Mtangazaji wako ni mimi B Dozen Uwezo TV. Muhtasari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuanza ziara yake ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo na kusikiliza kero za wananchi nchi nzima, huku akianza na mkoa wa
Nini? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hivi ni kwa nini? Ayayayayaya. Hivi akija ile hela aliyopewa tayari nishaitumia. Sijui itakuwaje. Halo?
Wanaokuangusha
Hapana.
Watu wakisikiaga taarifa kama hizo za Mheshimiwa Rais wanasikilizaga hadi mwisho.
Halo? Hivi mna akili nyie? Eh?
Ah, washanizingua.
Mnajua kinachoendelea mpaka sasa hivi? Pale tunapokutana tukutane mara moja sasa hivi, yani sasa hivi.
Taarifa lazima uisikilize hadi mwisho ili ujue sasa ile.
Mkuu, kuna nini sasa?
Hivi unajua kinachoendelea mpaka sasa hivi?
Tafanyaje sasa?
Tutafanyaje? Niambia tunafanyaje kivipi? Mimi sielewi.
Mimi sielewi mwenyewe nishachanganyikiwa sasa.
Mama Samia anakuja, tunafanyaje? Tayari nishakula hela mimi. Tunafanyaje?
Sasa ngoja kwanza.
Eh? Ngoja nini?
Shit.
Hivi unafikiri itakuwaje?
Hey.
Nini? Hii nini tena?
We, nani huyu? Kijana, wewe nani? Wewe.
Hebu kaa chini.
Piga huyu. Piga.
Muue.
Piga ngumi. Piga.
Tupe nje.
Sogea. Muone mpaka tunaweza kufuatiliwa sasa. Ha!
Nakwambiaje? Wewe
Wewe. Teka nje huyo.
toa uchafu. Nakwambiaje? Hii kesi ishe. Safisha njia.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Sasa ule wako hii kesi ya
Asante sana.
Ndugu wananchi, leo ni siku muhimu sana ambayo tulitegemea mama yetu Samia Suluhu Hassan kututembelea katika jukwaa hili, ambaye ndiyo ziara yake ya kwanza kuja katika sehemu hii na kuweza kuangalia vijana wanavyoenda kuendelea na vipaji, lakini pia anasapoti sana michezo. Hivyo tumeweza kutembelewa na mgeni wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana mengi ya kuzungumza na sisi, ana mengi ya kuongea na sisi. Lakini mara baada ya utambulisho huu, ningependa kumkaribisha mkuu wa mkoa ili aweze kuzungumza machache na hisi kuweza kumkaribisha mgeni wetu rasmi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndo mama yetu wa Tanzania. Karibu sana mkuu wa mkoa kwa ajili ya machache ambayo unaweza kuzungumza na pia kuweza kumkaribisha mama yetu. Karibu.
Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tuseme kazi iendelee. Nasema asante mkuu wa mkoa kwa kunipa fursa hii ya kuweza kumtambulisha mama yetu ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Yes, ndo mkuu wa mkoa.
Hivyo nisipoteze muda, tumkaribishe mama. Mama karibu.
Wananchi oye! Wananchi safi! Mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimekuja kutembelea wilaya ya Kinondoni na kuja kuangalia maendeleo ya uwezo wa vijana.
Mama, ui, mama we, kijana niache mimi, we, niache kijana nipite.
Askari, askari, mwacheni mama apite.
Mama, jamani nubeni kupita jamani, niache ni mwe, niache kijana niache. Ah. Jamani we.
Una shida gani mama?
Mama, hebu nikukaribia kidogo we. Mama, huyu mbunge sijui nani muongo, yaani kila kitu alichokuwa nakifanya ni kitu cha uongo, hakuna hata kimoja alichokitelekeza.
Askari, askari,
Rais, asante sana. Rais, asante. Mimi ni mwandishi wa habari, nilikuwa kwenye kufanya uchunguzi nikagundua viongozi wako hao unaoamini wengi ni wa uongo. Rais, naomba uniamini, nina ushahidi huu hapa, huu hapa, huu hapa. Vijana wengi wanajitahidi kufanikiwa kuonyesha uwezo wao, lakini viongozi hawa wanahujumu, wanachukua pesa, wanafanya mambo ya ovyo kabisa. Mimi nina ushahidi na wengi wao waliopo hapa wapo katika hujumu hiyo, wengi wanafanya kesi hiyo. Rais, naomba uangalie, hakikisha watu wanafanikiwa katika mambo yao ambayo wameyapanga. Wengi sana vijana wana uwezo, Uwezo Club inawasaidia sana, lakini hawa viongozi wengine wanafanya mambo ambayo sio, wanachukua pesa, watu wanashindwa kufanikiwa. Rais.
Mkuu wa mkoa, haya yote yanayofanyika ni ya kweli? Narudia kwa mara nyingine, haya yote yanayofanyika ni ya kweli? RPC, niliweza kutoa pesa kwa ajili ya kukuza uwezo wa vijana. Mambo gani yanafanyika hapa? Naomba ndani ya wiki 2 uchunguzi wote huo umefanyika, na ndani ya wiki 2 ripoti yote imefika kwangu. Kuanzia leo, mkuu wa mkoa namsimamisha kazi, waziri wa sanaa, niliweza kutoa shilingi milioni 30.
Hapana, usifanye hivyo rais, usifanye hivyo, usifanye hivyo, nakuomba.
Hapana, niliweza kutoa kwa ajili ya milioni 30 kwa ajili ya kukuza uwezo wa vijana.
Sio kweli anayosema. Hapana, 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 haiwezekani.
Niliweza kuestablish klabu ya Uwezo kwa ajili ya kukuza vijana.
Hapana, nisamee. Hiyo hapana, nisamee, nisamee.
Yasemekana kwamba hata waandishi waliokuja hapa,
Unaruhusu ni kama usifanye hivyo.
yawezekana vijana wangu wote wanateseka kwa ajili ya viongozi wabaya. Wananchi wangu, mliweza kuniamini mimi kama rais wenu ili kuweza kuongeza nguvu kazi ya vijana ili kukuza uwezo wa vipaji vyao. Viongozi wote waliohusika katika utumiaji wa mali za umma vibaya watahusika na kupewa adhabu kali. Ndugu mkuu wa mkoa na RPC, hakikisha ulinzi wa huyu mama na huyu bibi uweze kuwa katika hali nzuri hadi kijana atakaporudia katika afya yake. Naomba wale wote watakaohusika niweze kufikishiwa majina yao na kuweza kukuza wale wote watakaohusika katika vipaji cha Uwezo.
Hayo ndio yalikuwa maneno ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, na hapo ndio anawaaga wananchi pamoja na wanafunzi wote waliofika katika kiwanja hiki. Lakini alikuwa na mengi ya kuzungumza, ni kutokana na kwamba ziara yake ilikuwa ni ya muda mfupi tu, hivyo alipenda kuwaaga wananchi na wanafunzi wote kwa ujumla. Lakini pamoja na hayo aliweza kuwatakia maisha mazuri, ni kwa sababu waliweza kumwamini, wanampenda sana, lakini pia nao anawapenda. Asanteni sana kwa ajili ya kusikiliza igizo hili. Nimetoka Bagamoyo Sekondari, asanteni sana.